The team for all circumstances.
Kila la heri kwa timu hiyo ya taifa Junior Starlets. Wachezaji wa humu nchini wenye maazimio ya kuwa makocha wameombwa kuzamia mafunzo ya ukocha mapema kabla ya kustaafu. Wito huu ulitolewa wakati wa mafunzo ya ukocha CAF D yaliyoandaliwa na tawi la FKF Nairobi Mashariki na kushuhudia makocha 25 wakihudhuria kwa siku tatu.
Nikiongea kama former international, nafikiri ni nafasi ya kuweza kujipatia elimu zaidi ili niende nielimishe wachezaji wa kesho.
I will apply what I've learned today for those 3 days. It has been helpful for me because I've refreshed my mind. There's some things that I never put in consideration, but now I think I have to do because I have to make a step in coaching.
Tunaweza ambia former players hata ifai kufika kuati we ni former player ndo ukuje class. Juu ukiona kama Europe watu waanza hizi vitu kama bado wanacheza mpira. So ukianza ukiwa hiyo ukicheza mpira, by the time unamaliza career yako unakuwa ushafika ile top level. Ndio maana unaona kama Europe, nikipeana for example, kuna player kama Vincent Kompany alichezea Man City ka kidogo hivi, after one year amekaa kucoach England, sa kidogo ako Bayern. So pia sisi huku tuna urge players wetu hizi courses zikuwa kama ni introductory, ni CAF D, wakuja waanze kuzifanya mapema.
Ndio mwisho wa taarifa zetu za KTN leo wikendi. Shukrani zaidi kwa kuwa nami tangu mwanzoni hadi tamati. Kumbuka kwamba matangazo ya Kombe la Dunia yataruka angani kupitia Radio Maisha na Berur FM, mechi ya Norway dhidi ya Uingereza saa 6 usiku, lakini pia mabingwa watetezi Argentina wakipiga dhidi ya Switzerland, mechi ambayo inapigwa saa 10 alfajiri ya kuamkia siku ya Jumapili. Bwana, nimeitwa Davis Mberia na aliyenisaidia katika hasa lugha ya ishara si mwingine bali ni Wilson Moshora, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa. Kwaheri.